Umepewa bure. Maana gani? Wewe umeokoka lakini unakasirika kasirika ovyo ovyo. Neema hakuna juu yako. Kama ulikuwa umepewa ni ya bure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama umeokoka lakini kuna tabia nyingi tu unajua bado uko ndani, hiyo sio Ukristo. Na unajua usipo mwenyewe amua na kutenda yale ambayo inatakikana, utakuwa unajisumbua na kumaliza wakati wako. Hebu endelea.
Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana sisi kwa Roho tunatazamia tumaini la haki, tunatazamia tumaini la haki, sio tumaini la kubahatisha. Saa hii tumaini limekuwa kwa Wakristo ya kubahatisha, yaani hata akiomba anaomba akibahatisha, akienda kanisani anaenda na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Hata wakisema kutubu anatubu tu, yaani atafanyaje? Lakini ana tumaini. Tunatakikana kuwa Wakristo ambao tuko na tumaini. Hiyo tumaini inatupatia imani, inatupatia uvumilivu na inatupatia tabia njema. Haleluya! Kwa sababu tukionekana sisi Wakristo ama watu ndio wakora katika nchi, katika dunia hii, neema ya Mungu ni bure tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa jiangalie kuanzia leo, matendo yako inaambatana na maandiko, inaambatana na wokovu. Ni wapi penye unalemewa? Ni wapi penye unakosea? Uweze kurekebisha katika jina la Bwana.
Amen. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Alafu Bwana asifiwe sana. Wanasema maana kutubu kwetu hakuna maana kama hatutaki kurekebisha, bali kutubu na kurekebisha itaonyesha upendo, itaonyesha upendo ndani yetu, na upendo ndani yetu, hiyo ndio Ukristo. Upendo tusipatie wanawake wa watu, upendo tusipatie wanaume wa watu. Tutaanza kupeana upendo katika nyumba zetu sisi wenyewe. Tupee wake wetu na waume zetu upendo wa kutoka ndani, na tupee watoto wetu upendo wa ndani, ili hao watoto waweze kukaa katika upendo wa Kristo, wakijua ya kwamba kweli baba na mama wameokoka. Haleluya! Kwa hivyo upendo ambao Biblia inasema ndio tupate hii neema, sio upendo wa mdomo na unafiki, ni upendo wa kutoka ndani. Unajua mtu akikupenda kutoka ndani, matendo yake ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Akikupenda kutoka ndani atakufanyia mambo tofauti, hata kusengenya, hata kuchukia, na hataona kama hufai, maana anakupenda. Haleluya. Kwa hivyo tunataka tuambie watu wa Mungu ya kwamba tumepotoka, tunafaa kumrudia Bwana. Ehe.
Mlikuwa mkipiga mbiu vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Kuwashawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi.
Si unaona, mlikuwa na imani, mlikuwa na imani mwanzo. Haleluya. Mlikuwa na imani hali ya juu, mkitubu, mkikuja kanisani, hata mkitoka mkukuwa na vikundi, ulikuwa unatoka tu kivyako unaenda nyumbani. Haleluya. Ukikuja unatoka mbio unakuja kanisani, lakini hizo mbio ziliisha. Kwa sababu gani? Ulianza kusikia mafundisho ambayo si ya maandiko, mafundisho ya wanadamu, mafundisho ya uongo, ikaingia ndani yako na ikakufunja moyo, na ile imani ya kwanza ikaisha. Bwana asifiwe sana. Sasa ile imani ya kwanza iliisha, sasa ni kujikokota tu, kujifuruta tu, hata huna ukweli. Haleluya. Ukristo wako hauna ukweli, sababu ni wa kujikokota, kujilazimisha, na hiyo Mungu hataki. Bwana asifiwe sana. Hebu tuone inasemaje hii maandiko, eh?
Chachu kidogo huchachua donge nzima. Nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine.
Hii mstari wa 9 inatuambia vizuri sana. Chachu kidogo linaharibu donge nzima. Yaani wewe uko na katabia. Ambia mwenzako uko na katabia. Bwana asifiwe. Hapo ni katabia kadogo, lakini kameharibu familia yako, kameharibu ndoa yako, kameharibu wokovu wako, kameharibu heshima yako, kameharibu hata kwa kijiji. Bwana asifiwe sana. Kamekuharibia, ni kitu kadogo tu ambayo unaweza toa, ambayo unaweza tubu. Haleluya. Wewe kama uko hapo Maziwa. Hiyo maziwa ndio umekamua unataka kutumia. Na inzi itoke huko ianguke. Huo unafanyaje? Unatoa haraka haraka, unatupa maziwa, unachemsha, unafanya nini? Sasa wewe kuna kakitu, kuna ako kakitu kameharibu heshima yako, kameharibu wokovu wako. Toa, toa ile ako kakitu katoke ndani yako na uweze kukaa maisha ya amani. Uweze kukaa na furaha kila wakati. Uweze kujiona ya kwamba wewe ni Mkristo. Haleluya. Lakini kama haka kakitu bado kameharibu heshima yako na kataendelea kukuharibia. Si ni ukweli? Kama wewe ni mama, nimesema nitafundisha tabia pamoja na ndoa. Haleluya. Kama wewe ni mama, kuna kakitu tu kakufura tu. Unaweza fura tu kwa nyumba hata uongei. Ati kwa sababu ulisikia ama kwa sababu uliona. Inakufanya unafura kuongea uwezi. Unalia tu. Hiyo ni katabia. Kanafaa katoke ndani yako. Kakija toka utakuwa mama mzuri ama mzee mzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya mambo kama ni mambo 1000 yote unafanya mazuri. Lakini umeharibu kupata 100 kwa 100 kwa sababu kuna kakitu ambako kamekuja kwa hiyo 100% kakapunguza ukarudi 9. Unaona? 9 iwezi kuwa umepata. 9 inaonyesha umejaribu. Haleluya. Hiyo inaonyesha umejaribu. Lakini 100% umepata. Kwa hivyo aka kakitu kana kufanya unakosa kupata 100% ya wokovu. Haleluya. Sasa umekajua ama ukajui? Unakajua ama ukajui?
Najua.
Mbona mnajibu pole pole? Unakajua ama ukajui?
Nimekajua.
Unaweza kukaondoa leo ama ni ngumu?
Naondoa leo.
Haleluya. Haleluya. Haya, tunaendelea.
Lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote. Nami ndugu zangu, ikiwa ninahubiri habari ya kutahiriwa, kwa nini ningali naudhiwa?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasema mimi kama Paulo, mimi kama Paulo, ikiwa nahubiri habari ya kutahiriwa, yani habari ya kutubu, mbona watu wananiudhi? Mbona wanipendi? Mbona wanitaki? Kwa sababu ukweli ni ya kwamba watubu. Ukweli ni ya kwamba wabadilike. Bwana asifiwe sana. Na wakati ninakonga msumari yangu kwa usharati, msharati ananichukia.
Yes.
Haleluya. Wakati nakonga nyundo yangu kama Paulo kwa mtu wa hasira, ananichukia. Bwana asifiwe sana. Wakati nakonga kwa mtu mchoyo, mchoyo anaanza siku hizi anauliza tu pesa, ananichukia. Kwa hivyo kuna kakitu.
Yes. Yeah.
Nako kakitu kanakusumbua na kanaharibu wewe.
Yes. Amen.
Toa. Leo toa. Haleluya. Hebu angalia ndani ya moyo wako, toa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na utajisikia kama uko huru na uko sawa. Ama nyinyi mnataka kusema hamna vitu ndani yenu?
Ruko.
Hamna vitu.
Tuko nalo.
Haya, tuendelee.
Hapo kwazo la msalaba limebatilika. Laiti hao wanaowatia mashaka wangejikata nafsi zao.
Bwana asifiwe. Hata wakisoma ameya kumbuka kakitu kake mpaka ameanza kujiuma. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. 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 Haya, soma vizuri.
Hapo kwazo la msalaba limebatilika. Laiti hao wanaowatia mashaka wangejikata nafsi zao.
Bwana asifiwe sana. Laiti hao watu, yani msalaba ambao umebeba imekwaza watu. Yesu ni Bwana, nimeokoka, kila wakati kutubu, usharati umewacha, ulevi umewacha. Sasa watu ambao wanafanya vitu kama hizo wamekuchukia.
Amen.
Lakini wanasema heri umbeba msalaba.
Amen.
Usichoke kubeba hata kama watu wanakwazika kwa ajili ya maisha yako.
Yeah.
Amen.
Beba msalaba.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hao watu kuna hukumu wanakuja kuhukumiwa.
Yeah.
Unajua watu wanasemaga sisi Wakristo ni sisi ni watu wa shida, ndio sababu tunaenda kanisani. Lakini wacha tukwambie tumebarikiwa sana. Bwana asifiwe. Hata ukituangalia sisi ni watu wa shida.
Amen. Hapana.
Tumebarikiwa sana.
Sana.
Lakini tunanyenyekea kwa sababu kile kitu ambacho kiliwekwa ndani yetu ni kitu cha muhimu sana.
Yes.
Neno la Mungu limewekwa ndani yetu, lazima tunyenyekee.
Yes.
Haleluya. Lakini Ya ukweli. Na vitu ambavyo vimekuwa vikwazo katika maisha yetu tutoe.
Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
Sikia hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulipata hii neema, lakini hatukupata uhuru ya kutenda dhambi.
Amen.
Tulipata uhuru ya kubeba neno la Bwana ndani yetu, lakini hatukupata uhuru ya kubeba dhambi.
Amen.
Kwa hivyo kama umebeba dhambi, umekosea. Inafaa ubebe utakatifu. Beba neno la Bwana. Haleluya. Atakana uwe na marafiki dunia mzima wakusifu vile wewe ni msharati sana, vile umezaa watoto 100, vile umesoma mpaka wapi, na uende kwa moto. Afadhali hiyo maneno yote tufanye katika njia ya utakatifu na kunyenyekea. Bwana asifiwe. Bure tunaenda kupata aibu na kudharauliwa.
Amen.
Haleluya. Unajua wakati unafanya kitu unafanya tu kama mchezo, lakini hiyo kitu watu wanakuona tu. Haleluya. Na shetani anakusukuma tu, unaendelea, unaendelea. Shetani anakuambia mbona leo hujapika simu? Mbona leo hujaenda huko? Si unajifikianga unakunywa pombe? Mbona hujaenda kukunywa leo? Kidogo tu mama anapika, wewe ndio huyo umekata, umeenda kwa jirani, umenunua ya kumi, umekunywa, umerudi. Ulikuwa umeenda, si nimekuwa tu hapa. Mimi nimekuwa tu hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umetoka kidogo umepiga simu, unarudi unajikausha tu. Lakini shetani anakutai. Shetani anakupangia mambo mabaya. Kabla hujapata aibu, tubu leo umrudie Bwana. Bwana asifiwe. Sisi wote tuko na mtu mahali penye anajisikia amekosea.
Amen.
Tunaposema hivyo, hata mimi ni Roho Mungu sahi anasema. Lazima hata mimi nijiangalie. Mpaka kila mtu ujiangalie.
Amen.
Haleluya. Na ukipata mahali umekosea na ukatae kutubu na Roho amenena, wewe mwenyewe unabeba mzigo wako.
Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkiumana na kulaiana, yani unauma mwenzako na maneno mazito makali makali, kama ni jirani yako, kama ni ndugu yako, maneno makali makali, hiyo itakuja kuleta aibu na shida katika familia, katika kanisa, katika biashara, katika maisha yetu. Lazima tuwe watu wa kusemezana, si wa kusengenyana na kudharauliana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itakuwa tunaharibu msalaba wa Yesu. Hatubebi kama vile inafaa tubebe. Haleluya.
Amen. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamutazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Sasa hapa wanasema, lakini nasema enendeni kwa Roho, maana hii mambo ya mwili hamwezi kuyatimiza. Na mambo ya mwili ni mbaya, ni mengi: ukaidi, ulevi, usharati, uongo, uchawi. Hii mambo yote utatimiza wewe mtu mmoja? Afadhali kutubu na kubeba Yesu peke yake, maana Yesu hana mizigo mingi, ni yeye tu. Na akija ingia anatoa shida, na anaingia anaweka Roho Mtakatifu, halafu wewe unakaa tu mwepesi. Watu ambao wamekaa na damu ya ukoo wanakaa na shida mingi sana. Haleluya. Maana wamebeba mizigo ya mababu, ya manyanya, ya manyoka, ya vitu kali. Sasa hawana amani. Lakini wewe mpokee Kristo. Yeye ni mwepesi. Haleluya.
Amen.
Yeye ni mwepesi. Tumeingia hapa kwa maombi. Nani amesikiaga akiambia kuja hapa tukifike kando tukukatekate mwili? Ama kuja kando tukwambie mambo yako? Yesu hana mzigo. Mambo yake ni wazi. Mambo yake ni mepesi. Haleluya. Lakini ile ingine ambayo unakatalia utabeba mizigo mpaka hata unaweza kaa tu kitu kingine. Unaweza kaa tu yani hata ujiamini, haujielewi. Sababu hiyo mizigo inapokuwa saa nyingine inakuanga nini? Mzito. Haleluya. Sasa hata ukitembea unatembea sababu ni mizito sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Si unaona watu wako kwa hii dunia. Haleluya. Yaani unataka kufanya kitu Lakini unashindana mwili inakwambia fanya, Roho anasema fanya. Sasa wewe unabaki, maisha yako imebaki tu hayawa, hata huna mwelekeo. Kama wewe ni mzee hata huna, kama wewe ni mama huna sababu.
Mwelekeo.
Mwelekeo ni kufikiria, nataka kufanya hii, nataka kununua ng'ombe. Unakaa na bibi, mnaomba, mnanunua, lakini kwa sababu una wasiwasi mingi, hata fikira kama hiyo hakuna.
Ng'ombe.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Na kama mzee ako na fikira kama hiyo, mama naye fikira zake ni mbaya, atasema hapana, tusifanye hii, wacha tufanye hii. Na mtakuwa sasa hamwezi kufanya yale mnataka kwa sababu ya kufurutana. Na ile kitu ambacho kinafurutana ni mwili na roho. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inafaa tukitaka kufaulu maisha yetu tukue na Roho Mtakatifu. Lakini tukiwa na mwili hatutafaulu. Tutafurutana na miaka inafanya nini? Tunafurutana na miaka inafanya nini?
Inaenda.
Mimi huwa nafurahia kila mtu anajua miaka yake, anahesabu tena. Tena mko na birthday.
Amen.
Hamna? Tena una aibu ikifika birthday ya miaka 50 tena unasema mimi unajua nimefikisha miaka 50 leo. Ehe. Si baya, umefikisha 50 leo ni sawa. Kwa hivyo katika ile miaka ilipita ulifanya hii, hii na hii na hii, ama ni miaka tu ndio unahesabu. Haleluya.
Amen.
Wewe ni birthday tu ya miaka yako imefika 50, imefika 40, imefika 30. Kama nyinyi vijana imefika 18, imefika 20, si ndio? Sasa vile imefika 20, nataka kuanza sasa kutongoza wasichana. Yaani wewe akili yako unahesabu miaka na kufanya vitu yenye haina mwelekeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo vile unataka kuanza kutongoza, hujui utaanza kuzaa. Na vile utaanza kuzaa wewe kijana na huna kazi, utaleaje? Basi maisha yako itakuwa inafurutana.
Inafurutana.
Maisha yako itaendelea kama kijana ama itakuwa imeharibika?
Itaharibika.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi mnacheza bwana. Wacha mwambie ukweli na ukweli waweke Endelea.
Huru.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Wanasema lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria, mko free.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Lakini matendo ambayo tunakatazwa, ya kwanza
Nayo ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana.
Na hayo. Unasikia?
Amen.
Yale maneno ambayo wametaja, yale maneno ambayo Biblia inataja, ndugu, dada ambao uko mahali hapa, yale maneno imetajwa, hakuna hata moja kwako.
Iko.
Hakuna hata moja kwako.
Iko.
Na ukitaka maisha yako ibadilike kuanzia leo, toa. Tubu utoke ndani. Mungu amekuleta na sababu. Tubu utoke ndani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maisha yako utakuwa sasa umeiweka kwa level. Umekuwa umetoka katika level ambayo umekaa miaka, umeenda level nyingine. Onana kama sasa ukitoka mahali unataka kuvuka mto. Lengo lako la kuvuka mto inakuwa nini? Kuenda ng'ambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama wewe unavuka hiyo mto, pengine ni mto dangerous, lakini kwa sababu kuna kitu muhimu kule ng'ambo kwenye unaenda, lazima hiyo kitu unatamani ukipate. Utatumia mbinu zote, lazima uvuke. Kama ni kuwekwa kwa ile wanahitaji, sijui wanaita nini, utawekwa ufanywe hivi kwa maji, wanaita meli, si meli hii vitu hivi, eh? Port. Utawekwa usukumwe, lakini haja yako unataka uende ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama ni mtu kukubeba muende kwa maji hivi, utakubali, lakini uvuke uende ng'ambo nyingine, sababu kuna kitu muhimu, si ndio?
Amen.
Lakini tukuvuka tu uende tu kutembea yako Tanzania, uko Mombasa ukae kwa feri ikupeleke Tanzania, utembee tu Tanzania tu, alafu tena upande urudi kwa feri urudi Kenya, itakuwa imekusaidia nini?
Hakuna.
Itakuwa imekusaidia nini?
Hakuna.
Sasa haja gani sisi tunang'ang'ana tukuje kanisani kila siku, na tukitoka kanisani hakuna kitu tumeshika, tunafaidika nini?
Hakuna.
Faidika nini?
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Birowaje chunga Bwana.
Chunga Bwana.
Ambia mwenzako kwa sauti nisikie.
Chunga Bwana.
Haleluya. Kubadilika ndio kufaulu. Kutokubadilika ni kushindwa kukaa mahali pamoja.
Amen.
Endelea.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ehe. Watu ambao wanatenda mambo ambayo imetajwa hawataurithi ufalme wa Mungu. Sijui kama ni wewe. Ehe.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Wanasema lakini tunda la Roho ni upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hata kuna wanaume wanaishi kwa nyumba zao wasalamiange wake zao. Katongo wanaweza kwa habari ya asubuhi umeamka hakuna.
Nobutinyi.
Haleluya.
Amen.
Maana leo ama hata wapange jioni, kesho tukiamka mimi nitaanza kufyeka kwa boma na wewe na mimi nitaenda kukamua ng'ombe ama kupika chai. Bwana asifiwe. Baada ya hapo nitafanyaje? Nitafanya hakuna. Yaani watu wanaishi tu. Kuna watu wanaishi tu. Watu wanafanya nini?
Wanaishi.
Wanaishi tu. Si wako? Ama hawako? Wako. Haleluya. Sasa hao watu kweli tunda la Roho liko ndani yao?
Alibana.
Tunda la Roho ni upendo, si ndio?
Yes.
Na hii upendo amkai pamoja na kupanga mambo yenu. Kwa hivyo sasa kuna upendo.
Hapana.
Mlango waoni washi. Nini unatusinya tumeokoka Kristo Bwana wewe? Umeokoka nini?
Hakuna.
Umeokoka nini?
Hakuna.
Bwana asifiwe sana. Eish.
Upole kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Wanasema tena wazee hawatakuwa tu wapole. Hata arudi saa 1 wewe bado uko kwa jirani, haujachuna mboga, haujapika.
Waiye.
Bado tu unatundana tu mpaka atakuwa mpole kiasi.
Kiasi.
Mpole kiasi inamaanisha kwamba nao ukienda sana ama kuonywa, kuambiwa hii na hii.
Kiboko. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Na wewe mama hutakubali tu ati wewe ni mzee sasa ufinye mpaka mama atembee hivi. Si unaonanga nyinyi mmeonanga wazee wakizeeka wakitembea hivi? Nani anatembeanga hivi akizeeka? Nani anatembeanga hivi akizeeka? Inamaanisha nini? Haleluya. Inamaanisha
Amefinyiliwa sana.
haya, tuendelee.
Na hao walio na Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa yake.
Bwana asifiwe. Nao walio na Kristo Yesu wamesulubishwa mwili wao pamoja na Kristo. Kwa hivyo hawana tamaa ya mambo ya dunia, wanatosheka vile wako na vile Mungu anawatendea, hawana tamaa.
Amen.
Haleluya. Ambia mwenzako wacha tamaa.
Wacha tamaa.
Na wewe mzee wacha kufinya mama mpaka anainama mgongo. Yeye ndio kuenda kutafuta nyasi ya ng'ombe, yeye ndio kupikia watoto lunch, yeye ndio kuenda kupatia ng'ombe maji, yeye ndio kuenda kwa shule kuangalia watoto, yeye ndio kuenda kwa shamba, yeye ndio kufulia wewe nguo, yeye ndio kupikia wewe chakula. Yani hebu uliza mwenzako yani.
Usaidizi. Yaani usaidizi.
Haleluya. Maana yeye aliitwa wa kusaidiako tu.
Yeah.
Na anakusaidia mambo mangapi?
Mawili.
Anakusaidia mapenzi na kusalia watoto na kukulinda, kukulisha. Bana mleo ng'ombe yeye. Kwenda kulimia watu alete korokoro yeye. Kununua sabuni ya kufulia nguo
Yeye.
Kunde kuchuna
Yeye.
Kwani hiyo nini? Leo waje shukunyasi nyeni. Haleluya. Anang'ang'ana hata na ng'ombe, anavuta kamba, ng'ombe inavuta, anaanguka, anaamuka. Mzee amekaa kwa kiti anaona TV. Na remote.
mpaka muondo kupero.
Iko nini? Haleluya. Tena mama atoke huko na maziwa, tena aashe moto, tena apike chai, tena akuletee kwa meza, tena akuwekee kikombe, tena akumwagie. Unajua tena ukiwacha hapo, ukiweka hapo thermos na kikombe, tena utapata hapo. Mpaka urudi tena ufanye nini?
Nini mbaya? Reba wake shini.
Chini chibi.
Nini mbaya? Haleluya! Haleluya! Na kila kitu ukiuliza, chumvi imeisha, si nilikupatia pesa? Kwani vile ulipatia mama shilingi 1000 Januari. Sasa hivi mwezi wa 5. Tunaelekea wa sita, bado akikuuliza si nilikupatia pesa? Kama ulinunua mahindi korokoro 10, sasa umeshinda tu. Chakula hapa, si nilinunua mahindi. Kwani ulinunua ikulwe ama waweke wakuonyesheke
Wakule.
ukirudi nakwambia mahindi yenye ulinunua korokoro 10 ndio hii. Ndio hii mzee, ndio hii. Ama tukule. Haleluya. Na kama tunachota tukikula iko.
Hapana.
Na ukiulizwa na sisi nilinunua mahindi. Ho, kwa mwaka mmoja ukinunua mahindi korokoro 10. Kwani shetani ashinde. Bwana asifiwe. Kama ulinunua uniform mtoto akienda class 1, kuna wazazi wajawahi, wanaume wajawahi nunua. Bila alinunua tu akienda class 1, basi alimaliza.
Alifanya nini?
Mambo kama hayo niko ama haiko? Haleluya. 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 Nimekwambia wiki hii ni tabia na ndoa.
Yes.
Jumapili ni hiyo bado.
Amina.
Sasa forever, hebu umemaliza? Maliza hapo.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kusuhudiana.
Hakuna haja. Pigia Yesu makofi. Tusijisifu bure na kuchokozana. Wacha badala ya kujisifu watu wengine watusifu. Haleluya. Unajua kuna watu akiwa kwa watu wane, esh, hata anaweza salamia tu watu.
We.
Lakini akifika kwa nyumba,
Wewe.
iko nini? Yaani huyu mtu ako na sura ngapi? Haleluya. Mpaka watu wanampenda, anasema kama ni mzee wa fulani, ni mzee mzuri bana. Mama ndio si mzuri. Wewe huyo mama akikupea hiyo nyumba, huwezi hata lala, utatoroka usiku.
Eh.
Kwa hivyo kila mtu ana yake, inabaki tu leo tufanye nini? Ama namna gani? Leo wewe unaona tu. Haleluya. Unajua yeye anaweza hata nunulia watu soda. Ya fulani soda. Lakini bibi yake hata hajawahi mnunulia soda. Sasa si huyo mtu atamsifu fulani mzuri. Hata akiwa na pesa akikupata utakunywa soda.
Yeah.
Na kukula kwa mjene uono babana.
Katibu.
Ukula hata kama soda. Leo nimefurahi mume wangu, watoto wangu na mama. Nataka mkule nyama na mkunywe hii soda, mfurahie leo. Unafanyanga hiyo. Lakini kwa maduka kununulia watu wewe ni namba.
One.
Sasa tutabadilika ama hatubadiliki?
Kalukhana.
Sitaki mafundisho iishe, nimewajia hapo, nitaendelesha Jumapili tusimame. Endelea. Endelea. Ori hapo sasa, wacha kuangalia mimi niko sawa. Jiangalie wewe, hata mimi yangu iko yenye natoa sasa. Natoa yangu saa hiyo toa sasa.
Nimegundua leo kupitia kwa hiyo mafundisho. Ambia Mungu mwenyewe akuondolee. Shinde Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Ambia